Bora kabisa. Hata mimi nilikuwa napata wakati mgumu kwamba sasa Nyakonga wakishinda nitashangilia au Magoto wakishinda nitashangilia, kwa sababu sisi ni wamoja, ni kata hii. Kwa hiyo tunachokifanya tunacheza kwa umoja na kwa upendo. Ndio maana tumesema zile lugha ambazo ni za kibabe kidogo, tumesema ziondoke, tubaki na lugha.
Sio sauti ya michezo. Michezo Kiles Cup oye! Kiles Cup oye! Biashara si matangazo, si ndio? Wamesema Malema katibu mwenezi wa CCM, si ndio? Na biashara si matangazo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza niwapongeze wachezaji kwa mchezo mzuri mlioonyesha. Kando kando za michezo haziishi. Mchezo umeisha, tumerudi kuwa wamoja. Tunahitaji timu itakayopeperusha bendera. Yaani tukipata timu ya kata ya Nyakonga, timu nyingine yoyote isikatize hapo vipi? Lakini mashindano haya yamekuja wakati muafaka. Ni namna sasa utakavyojituma. Na mheshimiwa diwani wenu amesema, na yeye kama mnavyojua ni mtu wa vitendo. Timu ya kata itakayopatikana yuko tayari kuwatafutia mechi ndani ya mkoa huu, wilaya yoyote mnayotaka.
Niliyoko mbele yenu kwa majina naitwa Robi Mwita Nyehita, ndiye msimamizi wa ligi hii. Ndo nimejitahidi kukaa na nyinyi vijana tukaweza kuanzisha ligi hii. Michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni ajira, michezo vile vile ni vipaji. Kwa ndugu zangu, vijana wangu, awali yote napenda kuwashukuru kwa mwitikio wenu mliokubali. Ndio maana tuko hapa wote tulioko hapa tunawaangalia. Tunataka kupata vijana ambao wanaweza kutuvusha ndani ya kata ya Nyakonga.
Viti maalum pia ambaye ni viti maalum tarafa ya Inchage, mwenezi wetu wa wilaya, viongozi wote mliokaa hapa, wananchi wote kata ya Nyakonga, vijana wetu, habari za saizi? Nyakonga hoye! Nyakonga juu! Vijana, naona mmechoka sana, kwa sababu labda kwa ajili ya kucheza. Hata kipindi mheshimiwa anaongea hapa aliposema kwamba mnyanyue mikono, niliona wengine wamekunja mikono. Inatakiwa kwamba msiwe mnachoka. Unajua kitu tunachokifanya hapa, tunataka tuinue vipaji ndani ya kata ya Nyakonga. Kata ya Nyakonga, vijana siku nyingi mnalilia michezo. Ni kweli si kweli? Lakini sasa tumeanza rasmi. Naomba tusikilizane. Kulingana na nafasi yangu, nilimuomba mheshimiwa diwani viti maalum tarafa ya Inchage ambaye ni mheshimiwa Robi kusimamia hii ligi na kusimamia kata ya Nyakonga ili muweze kupata kucheza michezo kwa vijiji vyote vitatu. Na
Asante Mheshimiwa Diwani, asante meza na wananchi kwa ujumla. Nyakonga hoye! Nashukuru sana timu ya Magoto, poleni kwa uchovu. Pia timu ya Nyakonga, poleni kwa uchovu. Tunashukuru pia na wadau mbalimbali na wananchi wote mliojitokeza katika shindano hili la KILES Cup. Mungu wa mbinguni awabariki.
Pia nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa KILESI Cup kwa kuona kata yetu inafaa kutuletea tamasha hili kubwa ndani ya kata yetu. Na mimi nikiwa kama mdau wa kata ya Nyakonga, hakika tumeshirikiana vyema toka ili shindano lilipoanza mpaka sasa. Niwashukuru sana wote mliojitokeza, ila nimeumia sana kutoona shilingi ya mama imerudi mfukoni. Nikiongea shilingi ya mama, wachezaji na makocha mnanielewa, si ndio? Mechi iliyopita mchezaji wa Magoto alipewa zawadi ya shilingi 20,000 kwa kila goli, tulikuwa tunanunua kwa shilingi 10,000 10,000. Lakini leo niliahidi kwamba kwa mchezaji yoyote, kwa timu yoyote, awe Magoto au Nyakonga, kila goli nitanunua kwa shilingi ngapi? 20,000. Kila goli moja nilikuwa nanunua kwa shilingi ngapi? Lakini naona timu zote zimepambana sana, na mimi niwapongeze kwa mpira mlioonyesha. Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wetu wa halmashauri, kwa niaba ya wananchi, hakika umefanya jambo jema, umetuunganisha. Tunajua siku zote michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni upendo, na michezo ni nini? Ni muunganiko. Hususan leo mwenyewe nimejionea kwamba kata ya Nyakonga, hususan kijiji cha Nyakonga, ina wachezaji wengi mno kuliko tulivyokuwa tunatarajia wengi. Leo hii hata refari na meza ya maandalizi ya ligi imeona kipindi mnapasha pale mlikuwa zaidi ya watu 25. Kwa kweli mmetoa hamasa kubwa sana. Niwaombe pia na Magoto. Magoto mko vizuri pia, lakini wachezaji naona tunarudi nyuma sana. Tukitaka kutohoa hata timu mbili kutoka Magoto, sidhani kama tunafika. Niombe mjitoe sana. Wengi tulikuwa tunajiuliza, hatujai kuona Nyakonga ikiwa na mazoezi yoyote, lakini hawa vijana wametoka wapi? Nikaona kwamba hakika KILESI Cup imekusanya watu tofauti tofauti. Hata watu wamefunga biashara. Mfano kuna dogo hapa anaitwa Kifa Studio, amefunga biashara yake, amekuja kusupport ligi ya nani? Ya Kilesi. Niwaombe sana wote tuwe na moyo. Tarehe 11 tutakuwa na ligi kati ya nini? Nyakonga na nani? Na Kebwe. Tutapewa ratiba. Niombe Nyakonga tujitokeze, Magoto tujitokeze. Kama sisi tulivyojitokeza katika ligi ya mshindi wa ufunguzi, tulishiriki kati ya Nyakonga, Kebwe na Magoto. Niombe Magoto mjitokeze siku ya Jumatatu kwa unga wenzenu. Hakika dabi ilikuwa nzuri, hakika mmecheza vizuri, lakini mmekuwa na kasoro moja tu. Mmecheza mpira ya juu sana, ambapo hata mheshimiwa ametoka kuiangazia kwamba siku tunapoelekea ataleta mkufunzi mzuri wa kuonyesha vijana namna ya kufanya nini, ya kucheza mpira mzuri. Niwashukuru sana wachezaji, niwashukuru sana meza. Hakika meza mmetuheshimisha. Mmetuheshimisha sana. Nilikuwepo siku moja msibani, wengi walikuwa na dharau hii ligi. Walijua itaanza vipi na mechi tatu. Mimi mwenyewe nilishangaa kwamba ligi inaanzaje na mechi tatu. Hakika nimekuja kujionea, hakika nimefurahia. Mheshimiwa, endelea kutushika mkono vijana wa Nyakonga. Tuko nyuma yako na tunakuombea uzidi kutangulia zaidi. Na licha pia hata ya ligi, kuna mambo mengi ya kijamii tunakuomba endelea kutugusa zaidi. Nashukuru sana mheshimiwa. Asante. Asante Mheshimiwa Diwani. Asante meza na wananchi kwa ujumla. Nyakonga hoye. Nashukuru sana. Timu ya Magoto, poleni kwa uchovu. Pia timu ya Nyakonga, poleni kwa uchovu. Tunashukuru pia na wadau mbalimbali na wananchi wote mliojitokeza katika shindano hili la KILESI Cup. Mungu wa mbinguni awabariki. Pia nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa KILESI Cup kwa kuona kata yetu inafaa kutuletea tamasha hili kubwa ndani ya kata yetu. Na mimi nikiwa kama mdau wa kata ya Nyakonga, hakika tumeshirikiana vyema toka ili shindano lilipoanza mpaka sasa. Niwashukuru sana wote mliojitokeza, ila nimeumia sana kutoona shilingi ya mama imerudi mfukoni. Nikiongea shilingi ya mama, wachezaji na makocha mnanielewa, si ndio? Mechi iliyopita mchezaji wa Magoto alipewa zawadi ya shilingi 20,000 kwa kila goli, tulikuwa tunanunua kwa shilingi 10,000 10,000. Lakini leo niliahidi kwamba kwa mchezaji yoyote, kwa timu yoyote, awe Magoto au Nyakonga, Kila goli nitanunua kwa shilingi ngapi? 20,000. Kila goli moja nilikuwa nanunua kwa shilingi ngapi? Lakini naona timu zote zimepambana sana, na mimi niwapongeze kwa mpira mlioonyesha. Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wetu wa halmashauri, kwa niaba ya wananchi, hakika umefanya jambo jema, umetuunganisha. Tunajua siku zote michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni upendo, na michezo ni nini? Ni muunganiko. Hususan leo mwenyewe nimejionea kwamba kata ya Nyakonga, hususan kijiji cha Nyakonga, ina wachezaji wengi mno kuliko tulivyokuwa tunatarajia wengi. Leo hii hata refari na meza ya maandalizi ya ligi imeona kipindi mnapasha pale mlikuwa zaidi ya watu 25. Kwa kweli mmetoa hamasa kubwa sana. Niwaombe pia na Magoto. Magoto mko vizuri pia, lakini wachezaji naona tunarudi nyuma sana. Tukitaka kutohoa hata timu mbili kutoka Magoto, sidhani kama tunafika. Niombe mjitoe sana. Wengi tulikuwa tunajiuliza, hatujai kuona Nyakonga ikiwa na mazoezi yoyote, lakini hawa vijana wametoka wapi? Nikaona kwamba hakika KILES Cup imekusanya watu tofauti tofauti. Hata watu wamefunga biashara. Mfano kuna dogo hapa anaitwa Kifa Studio, amefunga biashara yake, amekuja kusupport ligi ya nani? Ya Kilesi. Niwaombe sana wote tuwe na moyo. Tarehe 11 tutakuwa na ligi kati ya nini? Nyakonga na nani? Na Kebwe. Tutapewa ratiba. Niombe Nyakonga tujitokeze, Magoto tujitokeze. Kama sisi tulivyojitokeza katika ligi ya mshindi wa ufunguzi, tulishiriki kati ya Nyakonga, Kebwe na Magoto. Niombe Magoto mjitokeze siku ya Jumatatu kwa unga wenzenu. Hakika dabi ilikuwa nzuri, hakika mmecheza vizuri, lakini mmekuwa na kasoro moja tu. Mmecheza mpira ya juu sana, ambapo hata mheshimiwa ametoka kuiangazia kwamba siku tunapoelekea ataleta mkufunzi mzuri wa kuonyesha vijana namna ya kufanya nini, ya kucheza.